Mara nyingi ni viongozi na wakuu wa nchi ambao huonekana na kuzungumziwa, lakini vipi kuhusu wenzi wao? Leo tunaangazia Guinea ambako mke wa Rais Lauriane Doumbouya ni raia wa Ufaransa. Lauriane Doumbouya, jina lake la kuzaliwa ni Lauriane Dabo, ni mke wa Mamadi Doumbouya, jenerali wa Guinea ambaye aliongoza nchi hiyo kwa kipindi cha mpito tangu Septemba mwaka 2021 baada ya kuchukua madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi. Doumbouya alichaguliwa kuwa rais wa Guinea baadaye katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Desemba mwaka 2025. Msimamo wake wa kusisitiza zaidi uhuru na mamlaka ya Guinea katika sera za nje pamoja na kupunguza utegemezi na ushawishi wa Ufaransa iliyokuwa dola ya kikoloni nchini humo umeifanya historia ya mke wake ambaye ni raia wa Ufaransa kuvutia zaidi. Amezaliwa katika miaka ya 80 kusini mwa Ufaransa. Kabla ya kuwa mke wa rais, alikuwa na taaluma katika jeshi la polisi la kijeshi la Ufaransa, jambo linaloifanya historia yake ya kazi kuwa ya kipekee ikilinganishwa na wake wengine wa viongozi wa Afrika. Lauriane alijiunga na jeshi la polisi lenye hadhi ya kijeshi ya Ufaransa na kupata mafunzo ya kuwa msaidizi wa askari wa gendarmerie katika mwaka 2005. Baadaye alihudumu katika kikosi maalum cha usalama cha Ufaransa akiwa jijini Paris. Mwaka 2016 alipata sifa ya kuwa afisa wa polisi wa upelelezi wa mahakama na mwaka 2017 alipandishwa cheo. Lauriane alikutana na mume wake Mamadi Doumbouya nchini Ufaransa mwaka 2005, wakati huo Doumbouya akiwa anahudumu katika kikosi maalum ndani ya jeshi la Ufaransa kinachoajiri wanajeshi kutoka nchi mbalimbali. Baadaye walifunga ndoa na hatimaye kuhamia Guinea. Akiwa mke wa rais, Lauriane amekuwa na mwonekano mdogo hadharani ikilinganishwa na baadhi ya wake wa viongozi wengine barani Afrika. Shughuli zake hasa zimejikita zaidi katika masuala ya kijamii na kibinadamu badala ya majukumu rasmi ya kawaida ya serikali. Maeneo yake makuu ya kuzingatia ni pamoja na kuwawezesha wanawake na wasichana elimu, kusaidia watoto walio katika mazingira magumu, pamoja na kupambana na ukatili wa kijinsia na pia ubaguzi. Mnamo mwaka 2023 alizindua Solid Air Foundation, taasisi inayolenga kusaidia wanawake na wasichana kupambana na ukatili wa kijinsia na ubaguzi na kuimarisha mshikamano katika jamii za Guinea. Anawakilisha Guinea pia katika mikutano tofauti ya kimataifa. Mamadi Doumbouya na Lauriane Doumbouya pamoja wamebarikiwa kupata watoto, ingawa maisha yao ya familia yamekuwa ya faragha zaidi.